Awe jamaa unachekesha.
Sasa ako kadogo ako cha mtoto ako.
Acha bwana.
Zamani aka Kasimba na Yanga walikuwa wachezi mpira kama tunapocheza sasa hivi. Unajua zamani aka kadunia kote kaarizi kote aka kalikuwa maji.
Bahari.
Zanzibar unaenda kwa mguu unarudi.
Ehe.
Kwa mguu pale unaenda unamsalimia Mheshimiwa Mwinyi unageuza zako.
Bwana.
Kwa hiyo zamani Simba na Yanga walikuwa wanacheza sio kwenye kiwanja kale kadogo, wachezaji wadogo kukiangalia Kaishima Anura kadogo hivi, ukiangalia kama Yele kadogo hivi, vijitu vidogo ukikaa kiwanjani unaangalia hivi. Sasa hivi zamani majitu, jitu likitembea likitoka kule limefuga afro utadhani kamwembe kanatembea hivi. Kanatembea kamwembe kale. Afro hiyo. Si sasa hivi unakuwa na vinywele vidogo umefuga karasa tayari. Sasa zamani walikuwa wanacheza kwa kiwanja sio kale kadogo kale ka kiwanja kale ukipiga hivi hatua mbili umefika golini. Walikuwa wanacheza uwanja kama Tanzania.
Bwana.
Kagoli kanakaa Songea. Kagoli kanakaa wapi kule kwenye kamopaka kule wapi?
Babati.
Babati.
Namanga Babati Arusha hiyo.
Kwa hiyo kagoli kipa kanakaa Songea. Kagoli kako kule, kagoli kengine kako kule na ni Babati.
Kivumbi leo.
Unakuta kampira kanaanza, goli kipa anampigia nani beki wake ta. Beki yuko Singida. Anachukua kampira pale anakazungusha, anapeleka ta, anachukua namba 3 anasambaa nao, anasambaa nao, anasambaa nao, akipiga hivi cross ta Dodoma hivi.
Kwa pale Igunga mlikuwa msimami nyinyi. Igunga.
Igunga si sehemu ya kabeki yako kamoja.
Sawa sawa.
Igunga muno ulikuwa unapita mbio muno unafukuzana. Mwenye kampira na anataka kampira.
Acha bwana.
Ikipigwa hivi taa imekuja Dodoma. Dodoma mtu akiweka kifuani akirudisha hivi akimzungusha mtu akipiga taa Tanga hiyo.
Tanga. Korogwe mda huo kakaa nani?
Akorogwe si ndio kamchezaji yako. Ikipigwa pale Korogwe taa ikienda hivi ujue Shinyanga hiyo.
Shinyanga.
Namba 11 kule inamkuta Shinyanga. Mchezaji yuko kule. Zamani. Zamani tulikuwa tunafaidi.
Kwa hiyo hapo goli liko wapi sasa?
Goli si Babati ndio tunaenda hivyo. Mtu akisambaa nao pale Arusha anapiga cross taa inaingia hapa katikati. Kwa pale akizungusha hivi taa bana mguu mmoja ulikuwa ukizunguka hivi. Bara, maana wale watu walikuwa wanacheza kwenye maji unakuta mguu kama mtumbwi, unakajua kama mtumbwi.
Si ile mitumbu ile. Si ile pika huku pakua huku.
Mguu wake kama mtumbwi, ndio maana mitumbwi ile inafanana na viatu vya mpira.
Vinafanana na viatu vya mpira.
Sasa ndio walianzia wale watu wa zamani.
Sawa sawa.
Ikipigwa cross hivi taa Shinyanga. Shinyanga mtu anasambana anasambana anapiga cross kwa mguu wa kushoto. Namba 11 huyo. Akipiga paa ikiingia hivi, kapiga ka cross. Akipiga ka cross pale jamaa yuko Mwanza hivi bonge la mtu. Kipindi hicho ndio wakina viele hivi tunaita vimayele sijui ni vidogo vidogo. Akipiga kichwa dish.
Babati.
Babati goli, watu wanashangilia.
Kwa hiyo goli liko Babati, mtu anapigia kutokea Mwanza.
Yule golikipa wa Songea anapigwa simu tumeshinda.
Kwa hiyo ina maana uwanjani wachezaji walikuwa waonani hapo.
Wanawasiliana.
Kweli hilo ni balaa. Sasa hapo nataka kujua hapo mashabiki hapo walikuwa wanakaa wapi mashabiki? Ina maana mashabiki wanakaa Kenya, Uganda pembeni pembeni, si ndio?
Kenya Uganda pembeni pembeni, Kenya Uganda zilikuwa zina kazi ya nyavu. Wewe uliwahi ulivyozaliwa ulikuta mtindo wa basi linaangusha barua hivi? Mashabiki walikuwa wanapelekewa barua. Jamani, katimu kenu kameshinda. Kwa sababu majukwaa yalikuwa mbali.
Alafu refa naye alikuwa wapi muda huo refa?
Karefa kalikuwa kananunuliwa kapikipiki. Filimbi ilikuwa tarumbeta. Pa wanasimama. Kifanya pa ndio maana wameiga kwenye mabasi hawa. Kwa hiyo refa alikuwa anakaa kwenye kapikipiki.
Sasa ina maana huyo refa yeye alikuwa hana mazoezi.
Refa zamani ilikuwa sio lazima afanye kama mazoezi. Unaweza ukamfuata mjumba nyumba kumi au nani ukampakiza kwenye kapikipiki. Bwana, hawa watu wana akili nyingi. Watu wa zamani wana akili nyingi. Ukiona tu labda mtu kaanguka, piga tarumbeta.
Awe leo utaniua leo.
Aufi.
Hapana bwana, kusema kweli stori zako hizo. Hizo tunasema inatosha hizo.
Hapo unanikera.
Kule kwetu hakuna stori za kijinga jinga kama hizo.
Unasemaje?
Sasa hizo stori za bunuasi hizo unaniletea wewe ka uwanja kaweka maji.